Nabii Musa alipokuwa akienda kuzungumza na Mwenyezi Mungu alikuwa anafunga. Na funga Nabii Musa ilikuwa akifunga mwezi ulipoandama hali mpaka mwezi uandame tena. Yamekuingia kichwani au bado? Kama Ramadhani umeandama mwezi Shabani 29, kesho Ramadhani mosi, akishamaliza kula daku hali tena mpaka siku ya sikukuu, hana futari hana daku siku 30. Mimi nilijaribu kwa siku 7 wiki moja, nilifika siku ya 7, lakini nilikuwa hoi, kuona sioni. Nikasema Nabii Musa kwa anapikaje 30? 30 zote ndio vitabu vinasema hali zote, yani yeye futari yake ni siku ya Idi. Ndio maana ile inaitwa Idi al-Fitri, siku Idi ya kufuturu, maana ndio ile futari ile asubuhi ndio futari, sio futari kwa maana ile kufungua Idi kula mchana, ndio futari hasa ya Ramadhani yote aliyofunga. Utumbo wenyewe unakuwa ushafinya, na bado akaambiwa ongeze 10, ziwe ngapi? Ndio alizofunga Nabii Isa. Kwa mujibu wa Biblia, Nabii Isa naye kafunga siku 40 bila kula chochote. Kaifata ile ya Musa moja kwa moja. Musa kaanza na 30 akaongezewa zikawa 40. Sisi tuna 30 tena za kula magharibi na kula kabla ya alfajiri, na bado kuna watu wanapiga kelele. Si mchezo. Kwa nini aliongezewa 10? Baadhi ya vitabu vinasema Nabii Musa alikuwa hapigi mswaki akifunga mpaka ile siku ya mwisho ya kula ndo anapiga mswaki. Na mtu akifunga kwa siku moja tu, kutwa moja tu, mdomo wake unatoa vundo ikiwa kafunga, kwa sababu unaunguza vitu vichafu ndani ya tumbo. Ile somo inaunguza vitu vichafu vyote, vinaunguaungua kwa ile njaa. Maanake njaa ni joto, njaa kazi yake kuunguza, inaviyayusha vitu, ndio baadaye vinatoka kama kinyesi, na inayayusha mafuta. Sasa ilipofika ile ya 30 kama kawaida yake, akapiga mswaki. Hakula chakula kwa sababu kaongezewa 10, lakini 30 akapiga mswaki kwanza. Alipopiga mswaki tu, Mwenyezi Mungu akamwambia, mimi nitaka uje na vundo la mdomo. Hilo vundo lako la mdomo kwangu mimi ni bora kuliko hata harufu ya miski, kuliko perfume, kuliko udi. Nalipenda hilo, nalitaka hilo. Ushaliondoa kwa mswaki, sasa na kutwanga 10 nyingine fatiki, ili vundo lipatikane tena kwa angalau hizi 10. Sasa ndio vinavyosema vitabu. Kwa hivyo akaongezewa 10, kapigwa bakora. Kwa nini alipiga mswaki? Kuliondoa lile vundo, na vundo analipenda Mwenyezi Mungu. Na iko hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la khalufu fami saimi atyabu inda Allahi min rihil miski, kwa kweli vundo la mdomo aliyefunga kwa Mwenyezi Mungu linanukia kuliko harufu ya miski. Kwa tusie ni baya, kwake yeye ni zuri. Kwa hivyo ndio maana zikaongezwa 10. Lakini wengine wanatoa maelezo tofauti tofauti, lakini maelezo ndio yakuta mimi kwenye tafsiri nyingi yenye nguvu yaliyosemwa sana ni hayo, kwamba akapigwa fatiki akaongezewa 10 kwa sababu alipiga mswaki, na ilikuwa anatakiwa apige mswaki mpaka amwambie Mwenyezi Mungu, akapigwa tena 10. Fatmamnaha bi'ashrin, tukamtimizia kwa ngapi? Kwa 10. Fatamma miqatu rabbika 40 ikatimia ile ahadi ya Mola wako kwamba siku 40 kwanza zipite, Nabii Musa awe kajitakasa kwa funga, halafu ya 41 ndo aje azungumze na Mwenyezi Mungu.
Laila,
Kwa hivyo zikafikia siku 40. Na ndo Mayahudi mpaka leo wakifunga kwa resma wanafunga siku 40 kwa resma. Sisi tunawatania wanasema kwa lazima. Mayahudi wanafunga hiyo kwa resma, kwao ni kwa resma, lakini tunawaambia kwa lazima, tunawaambia hivyo sisi kwa utani tu, lakini kwa resma ndio neno lao wanatumia. Na Wakristo nao baadhi yao wanafunga kwa resma siku 40 wanafunga wale wanaozifuata. Isipokuwa katika dini ya Ukristo haijapewa nguvu ile funga, imefanywa nyepesi. Kwa hivyo kama vile anayetaka anafunga, asiyetaka basi, wanahimizana, lakini haijawa na nguvu kuliko yetu sisi. Yetu sisi imetiliwa nguvu sana siku 30. Na imetokea mwaka mmoja, si mwaka jana, mwaka juzi, na kila siku inatokea, kuna siku zinaingiliana za kwao na zetu.
Ama tunaanza sisi au wanaanza wao, na tukianza sisi wao watakuwa bila shaka watachelewa mpaka siku zetu zaidi, bado wao wanafunga. Na wakianza wao, wakati mwingine tunakwenda sambamba, au wakati mwingine bado na wao wanaendelea, sisi tunamaliza, kwa sababu zao ni 40 wale ambao wanataka kufunga. Fatamma miqatu rabbika arbaina laila, ikatimia ahadi ya Mola wako siku ngapi? Masiku 40. Twende.